Haya, Sheikh anasema wakadhalika baadhi nisa, na kama hivyo baadhi ya wanawake, tudayi'u layali al-ashr al-awakhir, na kama hivyo baadhi ya wanawake wako pia wanapoteza haya masiku 10 ya mwisho fil aswaq, katika masoko huko kwenye magulio, bahthan waraa umuri tafiha, kwa ajili ya kutafuta, au usema wengine kwa ajili ya kwenda mbio nyuma ya vitu duni. Pana wanawake nao ni viguu na njia, masokoni, magulioni, minadani, uwakosi, utatembea kweli kweli akifuatilia vitu ambavyo ni vitu duni. Wakadhalika baadhi nisa, na kama hivyo baadhi ya wanawake, tudayi'u layali al-ashri al-awakhir, wanapoteza wanawake hao masiku ya 10 la mwisho, fil aswaqi, katika masoko, bahthan waraa umurin tafiha, kwa ajili ya kwenda mbio nyuma ya mambo duni. Yuko bize kweli kweli, lakini hakuna jambo la maana, anapoteza muda. Tabia hii wanayo wanawake. Anaweza akatembea maduka matano sita, na kila duka analoingia bidhaa anayoitaka ipo na bei zinafanana. Anatafuta wanja tu, maduka yote matano wanja upo. Kaingia hapa, wanja upo, shilingi ngapi? 5,000. Haya, duka la pili, na mwisho akarudi nyumbani hajanunua, atakuja siku nyingine. Uzururaji tu. Kwa hiyo akawa anazunguka masokoni kutafuta vitu ambavyo, kwenda mbio kwa nyuma ya vitu ambavyo ni duni, au malabisi lil'Eid, au ikawa anatafuta mavazi ya Eid, au baadhi al-umuri tafiha, au baadhi ya mambo duni. Haina maana usinunue nguo basi ndio kwenye kumi lote, Maana pana watu wanatafuta nguo kuanzia kumi la kati pale tarehe 15, anatafuta nguo kuanzia pale, naulizia, anapita, anaangalia, siku zote anunui. Kuanzia tarehe 15 ni kutembea tu, nguo itakuja kununuliwa siku 28 huko, muda unapotea. Wakati jambo la kwenda na kumaliza ni siku moja mbili, jambo limekwisha, ili muda mwingine utumike kwa ibada. Sasa haina maana kwamba Sheikh amesema wanawake wasinunue nguo, wasinunuliwe nguo, ukaja ukamsomea kipengele hichi, sio maana yake, ni kule kuzidi kwenye uzururaji. Lakini maandalizi ya sikukuu wafanyie watu wako, Au katika nguo zaidi, kwa maana wanatafuta nguo zaidi, au baadhi ya mambo yaliyoduni, au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo katika mambo yenye kufanya wanawake kuzurura. Sheikh anasema fantabihi lidhalik, fantabihi lidhalik, wasizindukana ewe mwanamke kwa jambo hilo.